Ebana, asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia mzuri kupitia YouTube channel ya kwetu Mtevwe TV. Lakini asante kwa kuendelea kuitazama na kuifuatilia kwa uzuri sana. Bana, leo kuna vitu ambavyo vingi tunataka tukupatie kuhusiana na mapenzi. Unajua eh? Yes, leo bana tunataka tukupe taarifa chocolate kuhusiana na mapenzi, lakini ili uendelee kuzitazama video zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha itakuja alama ya kengele. Asante, bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata notification zote, taarifa ambazo zinatokea muda huo unazipata hapa kupitia Mtevwe TV. Sasa leo nataka nikuambie vitu vichache sana, ama vitu vyenyewe nataka nikuambie kama vitu sita tu hivi kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi. Twende sawa, mimi naitwa Salum Yasin. Mambo ambayo mwanamke hawezi kuyaweka wazi katika mahusiano, yani hata kama ungefanyaje, hata kama ingekuwa vipi, katika watu 20 unaweza ukakuta watu watatu tu ndo wanaweka mambo haya wazi kutokana na vitu mbalimbali ambavyo wanavifanya. Sawa eh? Sasa leo nataka nikupe mambo sita ambayo piga ua mwanamke hawezi kuyaweka wazi katika mahusiano ya kimapenzi. Unapoanzisha mahusiano na mwanamke yoyote yule, fahamu fika yapo baadhi ya vitu yani hawezi kukwambia baadhi ya mambo hayo ambayo yani hata kama ukifanya nini hawezi kukwambia na hawezi kukupa taarifa yoyote ile. Ni kutokana na namna ambavyo watu wengi tulivyojijengea. Kitu cha kwanza, mwanamke hawezi kukwambia idadi ya wapenzi wake wa zamani. Wanaume wengi hupenda kujua wao ni wangapi kuwa na mwanamke fulani, lakini mwanamke kamwe hawezi akakwambia wewe ni wangapi. Kumuuliza jambo hili kunamkera sana mwanamke, na ndio maana mara nyingi hawezi akakwambia ukweli juu ya hili swala. Sawa eh? Sasa kutokana na idadi ya wapenzi wake wa zamani, inakuwa anaamua kukudanganya ama kukupa taarifa ndogo ili uamini, na mara nyingi wamekuwa wakisema kwamba wewe ni watatu, wa pili au wa kwanza, kutokana na uhalisia wa namna ambavyo amejijengea yeye, kwa sababu anaamini kama akikutajia idadi kuanzia 6 au 7 hauwezi tena kuendelea kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. Hiyo ya kwanza ni idadi ya wapenzi wake wa zamani, hawezi kuisema. Lakini kitu kingine cha pili anakulinganisha na mpenzi wake wa zamani. Kuwa makini sana. Watoto wa kike wana akili nyingi mno tofauti na tunavyofikiria. Mwanamke mara nyingi anakulinganisha na mpenzi wake wa zamani, japokuwa hawezi kukwambia waziwazi. Wakati mwingine tabia hii huwafanya wanawake kuwatamani wapenzi wao wa zamani, hata kurudiana nao endapo atakosa mtu aliye bora kuliko mpenzi wake wa zamani. Wangapi tumeona wakirudiana na wapenzi wao wa zamani? Sasa hii inajenga fikra kwamba ni kweli kuwa mwanamke katika mambo haya ambayo leo nataka kukwambia, mara nyingi katika mahusiano huwa analinganisha na mpenzi wake wa zamani. Sasa yuko wapi, alikuwa wapi na anakwenda wapi, wewe umemfanyia nini baada ya kuachana na mtu mwingine? Kitu cha tatu ni kasoro zako. Mwanamke kamwe hawezi kukwambia kasoro zako. Wanawake wanajua kumfichia mpenzi wao mambo wasiotaka yajulikane kwa wengine na kwa wapenzi wake pia. Lakini wanajua njia za kiujanja ujanja za kutumia ili kufichua siri zako zote. Mwanamke hawezi kukwambia kasoro zako kwa kuogopa kukuumiza. Yani pia pamoja na mambo haya kwamba idadi ya wapenzi anakulinganisha na mpenzi wake wa zamani, lakini pia kasoro zako mara nyingi kukwambia ni kazi sana. Yani mtoto wa kike mpaka akakwambie kwamba bana haunifikishi kileleni, ametumia muda mwingi sana kukuambia hivyo. Mara nyingi atakuwa ni mpenzi wangu sijui nini na mambo yatakuwa mengi, lakini kukwambia yani mimi bana haunifikishi kileleni, unajua ndio imekuwa ugonjwa mojawapo, kwa sababu yani unaambiwa sasa hivi takwimu zinaonyesha ukitaka kuona watu wanavyokuja wengi, wewe tangaza tu kwamba una dawa ambayo inaongeza nguvu za kiume. Lakini cha nne, mapungufu yake. Mwanamke hawezi kukwambia mapungufu yake labda kwa kuhofia kushushwa thamani na wanawake, na utambue kuwa wanawake ni wasiri sana kwa mapungufu yao. Wanajua vyema hofu zinazomwandama, vitu vinavyowakosesha usingizi na mambo yanayowaelemea maishani, japo sio rahisi kuonyesha. Kwa nje anaweza kuonekana yuko vizuri sana na hana tatizo, kumbe ndani ana matatizo au mapungufu makubwa sana, anaweza kufanya yote kufunika upungufu wake. Kwa hiyo hivyo inatakiwa kuwa makini juu ya swala hilo. Lakini cha tano, huwa unampagawisha mpaka anakosa la kusema. Mwanamke mara nyingi huwa hili halisemi kabisa, na mwanamke kwa sababu anaona haya kutumia maneno ya wazi kueleza raha unayompa, maneno ya kuzuazua ni himaya ya wanaume. Lakini wakati mwingine wapo wasioweza kuficha na anaamua tu kusema kwamba kiukweli leo umenifanyia kitu kizuri sana, asante na vitu kama hivyo. Lakini wengi wao mara nyingi huwa unampagawisha mpaka anakosa la kusema.
kutokana na upendo ambao anakupatia au unampatia yeye. Lakini cha mwisho leo ambacho nataka nikupe kwenye hizi sita ni kumridhisha katika tendo la ndoa. Sasa hapa ndio kuwa na kasheshe kidogo. Wanawake wengi hawapendi kusema kama hawaridhiki kwenye tendo la ndoa. Wanawake wanahitaji kuandaliwa hivyo kwa dakika 10 mpaka 20 ama nusu saa. Mara nyingine wanaume huwahi kabla ya mwanamke hajawa tayari na hivyo kushindwa kuridhika, lakini hawezi kusema. Na hii imekuwa ina changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mwanamke una uwezo wa kumwandaa dakika 10, 20 mpaka nusu saa. Sasa hapa inakuja namna gani sisi wanaume tunajitengeneza kwa ajili ya kuwaridhisha wapenzi zetu ili wasije kwenye kasoro ya tatu ambazo tunasema katika idadi ya vitu ambavyo nimekupa, ile kasoro zako kwamba hawezi akazisema. Sasa katika kasoro zako hapa, kasoro zako ndo inakuja na hii kwamba haumridhishi katika tendo la ndoa, kwa sababu wanawake wengi tunaona sio wote walioolewa katika majumba wanaridhishwa, hapana. Yani ni kwamba anaamua kuvumilia kwa sababu imeonekana kama vile ugonjwa. Na hii madaktari wengi wanasema mara nyingi kuna vitu ambavyo vinasababisha kuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Moja ya changamoto watu kupiga punyeto, yani ile unaambiwa kwamba ni moja ya sababu ambayo inachangia sana pakubwa katika hii tendo la ndoa, kwa sababu kuna mishipa ambayo unaiharibu. Kuna utofauti kati ya uke wa mwanamke na mkono wako, namna ambavyo unavyofanya. Lakini kitu kingine ni kuwa na stress nyingi. Sometimes stress zinaweza zikakufanya usimridhishe mtoto wa kike, kwa sababu unaamua tu kwenda ili mradi liende, na baadhi ya mambo unayafanya baadaye umalize, maisha yaendelee. Lakini kitu cha tatu, upungufu wa nguvu za kiume. Kama hauna upungufu wa nguvu za kiume, ni vigumu sana kumridhisha katika tendo la ndoa mpenzi wako, mke wako au mtu yeyote ambayo mpo katika mahusiano yako. Kwa hiyo ni lazima ujue haya mambo sita ambayo nimekupa leo, wewe kama mwanaume kwa mke wako au mwanamke kwa mume wako au mpenzi wako, upo katika namna gani? Ya kwanza ni idadi ya wapenzi wake wa zamani. Je, mpo mnaweka wazi? Anakulinganisha na mpenzi wake wa zamani. Kama ulikuwa haufanyi hushughuliki chochote kitandani, ndio hivyo. Kasoro zako pia anaziweka wazi, lakini mapungufu yake haya huwa anapagawisha mpaka anakosa la kusema, lakini haumridhishi katika tendo la ndoa na mengine mengi. Bana, kesho pia nitakuletea kitu kingine kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi. Asante kwa kuendelea kuisubscribe YouTube channel ya kwetu Mtevwe TV, na inakuja alama ya kengele, bonyeza hiyo ili kuendelea kuzipata taarifa zote nzuri na chocolate. Mimi naitwa Salum Yasin, niwatakie Ramadhan makbul. Ramadhan.